أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Baada ya kuitafsiri aya mwenye kumiliki siku ya malipo, Al-Allama At-Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye tafsiri yake nzuri na ya kupendeza Tafsirul Mizan, baada ya kumaliza bahthi, baada ya kuitafsiri aya ya Maliki Yaumiddin, ameweka bahthi katika taratibu yake ngeni ya tafsiri ya Quran. Ameweka bahthi aliyoiita bahthun riwaiyun, bahthi ya riwaya, bahthi ya hadithi. Kwa hivyo katika bahthi hii atajaribu kuangalia hadithi zinazohusiana na aya ambazo tumekusha kuzitafsiri kuanzia Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka neno Maliki Yaumiddin. Katika bahthi hii ya tafsiri, katika bahthi hii ya hadithi, bahthi ya riwaya, Al-Allama rahimahullah anaanza kwa kusema fil uyuni wal maani ani ridha fi ma'na qawlihi subhanahu wa ta'ala bismillah qala alayhi salam yani ismu nafsi bisimatin min simati llah wa hiya al-ibada qila lahu masimatu qala al-alama. Kwenye kitabu kinachoitwa Uyunu Akhbaru Ridha na kitabu kinachoitwa Al-Maani, wanapokea hadithi kwenye vitabu hivyo kutoka kwa imamu wa nane, khalifa wa Mtume, mmoja katika masharifu na Ahlul Bait, Gharibul Ghuraba, Al-Imamu Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi, anasema Al-Imamu Ridha, Bismillah yani ismu nafsi. Bismillah yani jina langu, jina la nafsi yangu. Bisimatin min simatillah, kwa alama katika alama za Mungu. Neno bismillah ni jina langu mimi, ni jina langu mimi, alama katika alama za majina ya Mungu. Wa hiya al-ibada, na hiyo alama katika alama za Mungu ni ibada. Imamu akaulizwa masima ni nini sima? Akasema ni al-alama. Kwa hivyo hadithi inaelezea fadhila za bismillahir rahmanir rahim, kwamba unaposoma neno bismillahir rahmanir rahim, wewe umesoma jina katika majina ya Mungu. Hii bismillahi ni alama katika alama ya majina ya Mungu. Mungu ni Allah, na alama ya kwamba Mungu ni Allah ni kule kustahiki kuabudiwa. Masimatu qala al-alama, ni nini sima? Akasema asima ni al-alama. Kwa hivyo mtu yoyote anapoanza shughuli zake na anapoanza jambo lake kulitenda na kulifanya, ajue ya kwamba jambo lake hilo amelianza na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atambue ya kwamba neno Bismillah Ar-Rahmanir Rahim ni alama za kumfahamisha Mungu, na Mungu ni yule ambaye anastahiki kuabudiwa. Kama huu ndiyo ubora na daraja la Bismillahir Rahmanir Rahim, hii ni kuonyesha ya kwamba hili neno Bismillahi ni neno kubwa, ni aya kubwa, ni jambo zito, si jambo la kawaida. Ukijaribu kusoma utapata ya kwamba wako maulama walioandika vitabu maalumu, kitabu kizima akiizungumzia tu hii aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ilivyokuwa nzito na ilivyokuwa aya kubwa, na kwamba si jambo la kawaida, si jambo dogo na si jambo la kawaida. Al-Allama anasema aqul wa hadha al-ma'na kalmutawallid min al-ma'na alladhi asharna ilay fi kauni al-ba'i lilibtida. Anasema na haya maana niliyoyaeleza yanakwenda sambamba na niliyoyasema kwamba hii be ni ya kuanzia, kwa sababu mja atakapofanya ibada, atakapoweka alama ibada yake, au atakapoianza, atakapoiwekea ishara ibada yake kwa jina la Allah, basi jina la Mungu limekuwa lazima hapo, na kitendo cha ibada yako, cha jambo lako kuanza na jina la Mungu, tayari umekusha mtaja Mungu hapo, Mungu ambaye ibada zote zinanasibishwa kwake yeye na kwamba yeye ndiyo anastahiki kuabudiwa.
Al-Allama anasema maana ya hii hadithi yanakwenda sambamba na yale tuliyosema kwamba hii be ni ya kuanzia. Kuanzia nini? Kuanzia jambo lako lolote unalotaka kulifanya, ndani yake liwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bismillah si jambo dogo, ni jambo kubwa. Al-Imamu Sadiq, mjukuu wa Mtume na sharifu huyu mkubwa katika mashurafa na mmoja katika makhalifa 12 walioachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anapokea hadithi kutoka kwa al-Imamu Ridha alayhi salam, annaha aqrabu ila ismi llahi al-a'zam min nadhiri al-aini ila bayadhiha. Aya au neno bismillahir rahmanir rahim liko karibu zaidi na jina la Mwenyezi Mungu takatifu na ismullahi al-a'zam kuliko nini? Kuliko mboni ya jicho na huu weupe wa jicho, yani kuliko ukaribu uliopo wa mboni ya jicho na weupe wa jicho. Neno bismillahir rahmanir rahim liko karibu mno na ismullahi al-a'zam, liko karibu mno zaidi ya ukaribu unao uona wa jicho na weupe wa jicho. Neno bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo aya hii bismillahir rahmanir rahim ni katika maneno makubwa, ni katika aya kubwa, sio kitu kidogo wala sio kitu chepesi, ni kitu kikubwa mno. Na nyote mmetambua ya kwamba watu waliofanya maajabu duniani ni kwa sababu Mwenyezi Mungu, moja ya sababu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ismullahi al-a'zam, yani aliwapa hilo jina takatifu ambalo Mungu akiombwa kwa jina hilo lazima akubali, hawezi kukataa. Na ndilo jina walilokuwa nalo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya maajabu. Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, kwa nini aliweza kumshinda Firauna? Akamshinda siku walipojikusanya, siku Firauna alipowakusanya wachawi wote. Musa baada ya kutangaza ya kwamba ni mtume, Firauna akamwambia nipe dalili yako. Ikawa ni fimbo aliyoitupa ikabadilika kuwa nyoka. Firauna akasema huu ni uchawi tu wala sio muujiza. Akamwambia kwamba tutakukusanyia wachawi. Basi siku ya Idi wakakusanya wachawi wote, kila mchawi aliyejulikana akakusanywa. Walipokusanyika wachawi wakaanza kumuuliza Musa, wewe utaanza au si tutaanza? Musa akasema nyinyi anzeni. Walipotupa fimbo zao wakasherehekea, wakaona kwamba watashinda. Musa akaambiwa na Mungu, na wewe tupa fimbo yako wala usiogope. Alipoitupa fimbo yake akawa ni nyoka mkubwa, akawa anazimeza nyoka zote zilizoko pale. Bali alipomaliza kumeza akawa anamfuata Firauna ammeze huko. Wachawi wote wakamwamini Musa alayhi salam. Lakini huu ushindi Na huku kukubaliwa kwa Musa amekupata wapi? Ni kwa sababu alikuwa na kitu kinachoitwa Ismullahi al-A'zam. Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Isa anasema ubri'ul akmaha wal abrasa biidhnillah. Ulikuwa unapokuwa na ukoma, Nabiyullahi Isa ibn Maryam akikupangusa mkono, basi ukoma wote unaondoka saa ile ile. Ukiwa na upofu, akichukua mkono wake akakuweka nao kwenye uso wake, upofu kwenye uso wako, upofu unaondoka taimu hizo hizo, unaona. Wa uhyil mauta biidhnillah. Alikuwa mtu anapokufa, Isa anao uwezo wa kumfufua, wa kumwambia fulani toka hapo ndani ya kaburi, akatoka. Ni mtu ana nguvu zake, ana uwezo kama kawaida. Isa alikuwa na uwezo wa kukuambia kwamba nyumbani kwako umeficha shilingi 200,000 chini ya mchago wa kitanda, na kule juu kwenye kichanja kuna magunia mawili ya mahindi, na kule upande wa chooni kuna beseni moja ya mchele. Alikuwa na uwezo huo, lakini uwezo huu wote ameupata kwa nini? Kwa sababu walikuwa na jina la Mwenyezi Mungu tukufu, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amefanya maajabu mengi tu, karamati na maajiz zilizodhihiri mikononi mwake ni nyingi mno, lakini moja ya karama zake ambazo Sheikh Barzanji, kitabu cha maulidi maarufu kinachojulikana kwetu, ni karama yake alipokuwa akisafiri akifanya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina. Wakafikia nyumbani kwa mwanamke mmoja anaitwa Ummu Ma'bad. Walipofika pale walikuwa hawana chakula na njaa zinawauma. Wakamuuliza Ummu Ma'bad kama kuna chochote kimebakia uwezi kutupa tule. Ummu Ma'bad akawaambia ya kwamba kipo kijimbuzi kidogo kilichoonda, kijimbuzi kidogo kilichokonda, kimeshindwa kwenda kulisha chenyewe, kimeachwa hapa na wenzake. Mtume akamwambia, hebu nionyesheni hicho kijimbuzi. Alipoonyeshwa Mtume akakishika kiwele chake, kambuzi kale kenye upele na kilichokonda, pale pale kiwele chake kikaanza kukua, kikajaa maziwa. Akaanza kukamua maziwa, akaagiza vyombo, akajaza vyombo vyote vikajaa maziwa. Waliokuwa na Mtume wote wakanywa maziwa na yakabakia kwenye vyombo, wakayaacha pale nyumbani. Abu Ma'bad alipokuja pale nyumbani akauliza, mbona kuna maziwa na mimi sikuacha chochote? Mkewe akamwambia kwamba yuko mtu mmoja mtakatifu amepita hapa, akamgusagusa huyu mbuzi, tayari yakajaa maziwa. Abu Ma'bad akamwambia mtu huyo atakuwa ni mtu anaitwa Muhammad, amedhihiri Makka, atakuwa anakwenda Madina mtu huyo. Abu Ma'bad akafunga msafara kwenda Madina wa kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa zote hizi ni karamati na mambo makubwa yaliyodhihiri kwa Mtume, kwa sababu moja ya vitu alivyokuwa navyo ni Ismullahi al-A'zam. Ismullahi al-A'zam, baada ya Mtume wameirithi Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alayhim, na ndiyo maajabu makubwa walioyafanya katika maisha yao. Amirul Mu'minin Ali bi abi wa ummi amefanya mambo makubwa na mazito. Maimamu wote Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husain, Al-Imamu Zainul Abidin, Muhammad Al-Baqir, Jaafar As-Sadiq, wote hawa wamefanya mambo ya maajabu. Moja ya asrari walizokuwa nazo walikuwa wana ismullahil a'zam. Kwa hivyo Bismillahir Rahmanir Rahim iko karibu mno na jina la Mwenyezi Mungu kubwa kuliko aya nyingine yoyote. Ayatullahil Udhma Ash-Sheikh Al-Ansari sahibu al-Makasib rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Al-Ansari ni katika mashekhe wetu wakubwa. Alikuwa akisomesha huyu shekhe. Kulikuwa na mwanafunzi wake anaishi nje, anaishi upande wa pili wa mto Furat. Inshallah mtabahatika kumzuru Amirul Mu'minin Ali na kumzuru al-Imam al-Husaini katika mji wa Karbala inshallah. Mto Furati unapita katikati ya mji wa Karbala. Sasa watu wengine asema kulikuwa na mwanafunzi anakaa upande wa pili. Sasa wakati mwingine alikuwa anakuja darasani, ule mto umejaa maji, kwa hivyo anashindwa kupita. Sheikh Al-Ansari aliposhtakiwa akamwandikia kijibarua, akaandika jambo kwenye kile kijibarua, alafu akaifunga ile barua, akamwambia hii chukua, ukiona maji yamejaa hii kamate, itie mfukoni, utapita tu juu ya maji, wala kuna mushkili wote. Basi kijana yule akawa akiona maji yamejaa, anayekamata ile barua aliyopewa na Sheikh Al-Ansari, akiikamata anakanyaga juu ya maji, anatembea, anapita, anavuka na kwenda zake darasani kama kawaida. Sasa unajua tena jambo la ujana, akakaa akaona, huyu bwana aliniandikia kitu gani hapa ndani, si nijue na mimi nimwandikie mtu mwingine. Alipofungua akapata Sheikh Al-Ansari ameandika neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Haitaki salawatu huyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akapata pameandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kufungua kuanzia pale akawa akikanyaga, hawezi kwenda juu ya maji, anadidimia na anakwenda chini ya maji, sababu siri aliyopewa amefanyaje? Ameifungua na haipo. Kisa maarufu kinazungumzwa mbele za watu kwamba kuna shekhe mmoja alisomesha darasani, akawaambia watu wanafunzi wake, ukisoma Bismillahir Rahmanir Rahim unaweza kutembea juu ya maji. Sawa sawa. Mwanafunzi akaichukua aya ile akaamini, akawa mwanafunzi akifika pale kwenye mto au baharini anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, anakanyaga juu ya maji, anakwenda kama kawaida tu. Mwalimu aliyesomesha hakuiamini bismillah. Akaenda siku moja kujaribu mwalimu. Alipofika pale mwalimu akapiga Bismillahir Rahmanir Rahim, akikanyaga anadidimia. Kwa hivyo haya yote ni kukuonyesha ya kwamba hii aya Bismillahir Rahmanir Rahim ni aqrabu ila ismillahi al-a'zam, ni aya kubwa mno, ambapo riwaya zinasema iko karibu zaidi na ismullahi al-a'zam. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anapokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha qala almuallimu lisabiy, mwalimu anapomwambia mtoto sema bismillahir rahmanir rahim, faqala as-sabiyu bismillahir rahmanir rahim, mtoto akaweza kutamka akasema bismillahir rahmanir rahim, kataballahu bara'atan lisabiy, Mwenyezi Mungu anaandika Bara'atan lisabi, anaandika kwamba mtoto huyu haingii motoni. Wa bara'atan liabawaihi, na anaandika kwamba wazazi wake wawili hawaingii tena motoni. Wa bara'atan lilmuallim, na mwalimu anayemsomesha haingii motoni. Daraja la kitu gani? Ha? La bismillahir rahmanir rahim. Mwalimu unayekwenda kumsomesha mtoto ukamwambia sema bismillahir rahmanir rahim, mtoto yule akaitamka bismillahir rahmanir rahim, mtoto, mwalimu na wazazi wake wawili wanaandikiwa hawa hawatoingia motoni, kuonyesha ukubwa na uzito wa aya ya bismillahi arrahmani arrahim. Na uzito wa aya hiyo ndiyo pale ulipofanyaje? Ndiyo pale ulipoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza Qur'ani takatifu, kitabu chake kitakatifu, na aya hiyo. Naomba tusome riwaya kutoka kwa Ibn Mas'ud. Qal: man arada an yunjiyahu Allahu min az-zabaniyati 19 falyaqra bismillahir rahmanir rahim fa innaha 19 harfan liyaj'al Allahu kulla harfin minha junnatan min wahidin, junnatan min wahidin. Ibn Mas'udi anasema yoyote mwenye kutaka Mwenyezi Mungu amwepushe na mazabani ya 19. Kuna malaika 19 wanaitwa mazabania. Hao ni malaika wanaoshughulika na moto tu, hawajawahi kucheka. Na hata Mtume alipokwenda Mi'raj hawakumchekea, wao hawacheki. Ukiziona nyuso zao ni nyuso za watu wenye roho mbaya. Hawa ndio watakao waburuza watu kwa nyele za utosi. La nasfa'an binnasiya, na hapa tutawaburuza kwa nyele za utosi, kwa sababu ya maasi na madhambi uliyoyafanya. Nywele zako si nyingi, watazikamata wanakuburuza na kupeleka motoni. Nasiyatin kadhibatin khati'a, utosi wa mwenye makosa, utosi wa muongo. Faliyad'u. Sasa wewe ita ndugu zako Wamonga na Vyeru wakusaidie. Mungu anasemaje? Wanad'u, sisi tunawaita hao mazabani ya hawa 19. Wewe una ndugu zako waje kusaidia, ayangu nzooni nafwa, si ndio hivyo? Jamani ninakufa, njooni ndugu zangu. Sasa wewe ita ndugu zako, Mungu anasema wanad'u, sisi tutawaita mazabania, wako 19 hawa, nyinyi njooni. Kwa hiyo tuone wewe na ndugu zako unaowaita na mimi mazabania wangu unaowaita. La nasfa'an binnasiya, tutamburuza kwa nyele za utosi. Hawa mazabani wako 19 hawacheki, wameumbwa kuwa na roho mbaya, hawana huruma. Sasa Ibn Mas'udi anasema hadithi hii, yoyote ambaye anataka siku ya Kiyama akihukumiwa hawa mazabania wasimfikie pale, wasitumwe kumkamata na kumkokota, na awe na tabia ya kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu bismillah ina herufi 19. Sasa kila herufi moja ni kinga kwa zabani ya mmoja.
Ni kinga kwa zabania ha? Kwa zabania mmoja. Fa innaha 19 harfan liyaj'ala Allahu kulla harfin minha junnatan min wahidin minhum, ili Mungu akupe hifadha, akulinde na kila zabani ya mmoja katika mazabani ya 19. Nitasoma hii hadithi kwa Kiswahili, kwa Kiarabu, wanaojua Kiarabu waifahamu, alafu nitaitafsiri kwa kifupi tu Kiswahili. Hadithi kutoka kwa Abul Hasan alayhi salam salawatullahi wasalamuhu alayhi, ata ahadukum ahla, naisoma polepole ili muielewe kwa Kiarabu. Idha ata ahlukum ahadukum ahla faliyakun qabla dhalika mulatafatan fa innahu abarru liqalbiha wa asallu lisakhimatiha. Fa idha afda ila hajatihi qala bismillahir rahmanir rahim thalatha, fa in qadira an yaqra ay ayatin hadaratuhu min alqur'ani fa'al, wa illa qad kafatuhu at-tasmiya. Faqala lahu rajulun fil majlis fa in qara'a bismillahir rahmanir rahim aw jarra bihi faqal wa ayu ayatin a'zamu fi kitabillahi faqal bismillahir rahmanir rahim. Hadithi ndefu ina mazungumzo marefu, lakini mwisho wa hadithi hii au maana ya hadithi hii inazungumza, Imamu anasema kwamba mtu anapotaka kukutana na ahali yake basi na atangulize bismillahir rahmanir rahim. Sasa mwisho huyu bwana anauliza, je, ni aya ipi iliyokubwa zaidi ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Imamu akasema ni bismillahir rahmani arrahim. Na mwisho kumalizia utukufu mkubwa zaidi uliopo katika bismillah. Angalia hii tafsiri ya bismillah kutoka kwa Abu Abdullah As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faqal alba'u bahaullah wasinu sinaullah walmimu majdullah. Hibe iliyopo kwenye bismillahir rahmanir rahim ni bahaullah, ni uwezo wa Mungu, ni ukarimu wa Mungu. Sini iliyoko kwenye bismillah ni utukufu wa Mungu, na mimu iliyopo kwenye bismillah ni utakatifu na utukufu na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Al-Allama Tabatabai akatunakilia hii hadithi inayosema ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aqrabu ila ismillahi al-a'zam, iko karibu zaidi na jina la Mwenyezi Mungu kubwa na jina la Mwenyezi Mungu tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya kubwa na ni aya nzito ambayo Qur'ani imeanza na aya hiyo. Na kama nilivyosema wakati tukihitimisha darsa ya fadhila za Bismillahir Rahmanir Rahim, tumezungumza ya kwamba jambo ili liwe na baraka, jambo lako ili liwe na kheri, jambo lako ili liwe na fanaka, basi lianze kwa Bismillahi Arrahmanir Rahim, bali jambo lako lolote la kheri lianze kwa bismillahir rahmanir rahim. Na tukasema moja ya faida kubwa unapoanza jambo lako kwa bismillahir rahmanir rahim ni kwamba umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lako hilo. Na jambo lolote analoshirikishwa Mungu, basi jambo hilo halifeli, jambo hilo lazima lifaulu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.
Allahumma salli.